Mdosi wako amesema nini?
Mdosi wangu ako sawa na Rigathi Gachagua amekuwa very open about the matter of supporting any other person apart from him. Amesema kwamba yeye anawania kiti cha urais na kama hawatamchagua yeye, ako tayari kusupport mtu mwingine. Edwin Sifuna amejitolea, yeye ni baadhi ya wale viongozi ambao wamesema wanataka kusimama urais. Mimi kibinafsi nampatia support yangu na mkubwa wangu Rigathi Gachagua amepeana habari maalum kwamba ako tayari kushirikiana haswa na uongozi wa vijana, uongozi mpya, uongozi fresh, na hana tatizo lolote Sifuna akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Hiyo ni tofauti sana, Malalah, na vile ambavyo ulionekana kama kwa kimombo anasema endorsing Sifuna.
Ni ukweli, I have endorsed him as president.
Rigathi Gachagua?
Yeye pia, Rigathi Gachagua ni party leader wangu. Yeye ndio president, tunaenda kumpatia idhini asimamie kiti cha urais. In less than 3 months DCP inaenda kuwa na kongamano kubwa na kuhakikisha kwamba tumempatia mamlaka aende kwenye meza aongee na wengine. Akipewa hiyo bendera, vile vile Kalonzo amepewa, Matiang'i atapewa, Martha Karua atapewa na chama chake. Watakaa pale kwa meza. Mimi Edwin Sifuna najua ni kijana kama mimi, ni kiongozi ambaye ameonyesha maadili mazuri Kenya hii. Kibinafsi siwezi kuwa na tatizo chochote yoyote yeye akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Vile vile pia Rigathi Gachagua kama watafanya kazi na Edwin Sifuna, kuna urais na kuna naibu wa urais.
Ila weekend ilionekana kana kwamba unasema sasa upande wa magharibi mwa Kenya kuja kuwa na kiongozi.